Naam, na kukumbusha kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe katika chaneli pendwa ya Tiba za Asili. Na kama unavyoona hapo pichani, leo naleta darasa kwa mmea wa mkatakesi na nitakufunza jinsi ya kuua kesi kwa kutumia mmea huu. Kama umeshtakiwa na ni haki ya kwako kabisa kabisa, na kesi ipo mahakamani na kesi ishapamba moto, basi na unataka kesi hiyo uiue, basi tumia mmea huu kwa kuua hiyo kesi. Mmea huu una faida nyingi sana sana, lakini zaidi leo nitazungumzia jinsi ya kuua kesi na kadhalika, na faida zingine nitakupa mwishoni kabisa. Naam, ndugu zangu, bila ya kuchelewesha darasa, ukitaka kuua kesi kwa kutumia mmea huu unatakiwa upulule haya majani yake. Na hisi mmea huu unaouona kabisa hapa una maua maua kama unavyoona hapa meupe meupe. Sasa huu unatakiwa upulule haya majani yake haya. Ukishapulula haya majani yake unayaanika. Ukishayaanika yanakauka. Yakishakauka utayatwanga. Ukiyatwanga majani hayo utapata unga wake, utachunga. Ukishachunga sasa ndiyo itakuwa tayari imeshakamilika kwa kuua hiyo kesi. Cha kufanya utachukua chotezo. Ukishachukua chotezo utapaa mkaa wako kwenye hiko chotezo au kitezo. Ukishapaa mkaa wako, cha kufanya ni kitu kimoja tu. Unaweza ukachoma asubuhi au ukachoma jioni, pia unaweza ukafanya hivyo na mambo yakawa safi. Lakini pia kuna saa zao za kuua hizo kesi, unaweza ukafanya hivyo pia, lakini unaweza vile vile ukafanya muda wowote na mambo yakawa safi kabisa kabisa bila vipingamizi. Hii dawa hii unaweza ukaitumia mara moja tu kwa kuchoma na kesi ikawa ikapeperuka ikafa kabisa kabisa, au ukashinda. Cha kufanya sasa, ushachota ule unga au unaita usembe. Ukishachota asubuhi, unaangalia upande ambapo jua linatokea kabla jua kutoka, utaanza kutaja jina lako. Mimi fulani bini fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii. Sio, ushanifahamu mpaka hapo? Nataka kuua kesi fulani bini fulani amenishtaki kwamba mimi nimefanya kaza wa kaza, lakini ni si kweli kabisa kabisa. Basi kesi hiyo na ishafika mahakamani. Sasa mimi kesi hiyo nataka niiue, kesi hiyo mimi nataka niizime, au kesi hiyo mimi nataka nishinde. Fulani bini fulani ndo shahidi wa fulani bini fulani. Manake huyo fulani bini fulani, yani utamtaja ujina, yani shahidi wa huyo aliyekushtaki utamtaja jina. Fulani bini fulani ndio shahidi wa aliyenishtaki ambaye ni fulani bini fulani. Basi ushahidi pia nahitaji ashawishike na awe katika upande wangu na amgeuke kabisa kabisa, tena amgeuke mahakamani na awe katika upande wangu. Na mwanasheria wake fulani bini fulani pia naye vile vile hawe katika upande wangu, na bila kusahau huyu hakimu fulani bini fulani, hakimu pia na yeye namteka kwa kutumia dawa hii, pia naye awe katika upande wa kwangu, awe katika upande wa kwangu na kesi niweze kushinda. Na nikishinda kesi, kama utataka masuala ya fidia utajua wewe mwenyewe hapo, unakuwa ushamaliza. Yani ndio kikubwa ndio Kama hivyo, huyo alokushtaki utalitaja jina lake. Unaweza yani, unategemea na mwenyewe utavolombokeza, unaweza ukalombokeza tofauti na vinani mimi. Basi huyu aliyekushtaki utakuta yeye mwenyewe anajikanyaga kanyaga, yani utakuta anajikanyaga kanyaga kama mtu ambaye yule asiokuwa na akili nzuri, yani ile fahamu nzuri, utakuta yani anajikanyaga kanyaga. Kwa hiyo kesi unakuwa unaizima au unakuwa unashinda. Kwa hiyo watu hao wote wa upande wa huyo mpinzani wako aliyekushtaki watakuwa upande wako, watakuwa katika upande wako, watamgeuka ya na kesi utashinda kabisa kabisa. Sijui hapo nimeeleweka, kwa sababu katika uuaji wa kesi kwa sisi ambayo tunakuwa tunatumia kama dawa hii, unaweza tunakuwa tuitumii, utakuta hii uitumii, au unaweza ukachanganya, yani unakuwa unafanya, lakini ile mimi nakuwa siipendi sana ile. Kuna njia moja pia ya kuua kesi, au ndio hiyo kesi ndio unashinda, unaiua kabisa, unaitia giza. Utakuta wanakwenda katika kaburi, yani kaburini. Wakishaenda kule makaburini kule, wanakuwa na kichungu kile kidogo kidogo kile. Wakishakuwa na kichungu kidogo dogo, alafu wanatafuta kuku cheusi ambacho kilichotoka leo, ambacho hakina ufahamu, kwa lengo yani ule mpinzani wake asiwe na ufahamu, ndo lengo lao, yani asiwe na ufahamu ili kesi ife au ashinde kiulaini kabisa. Basi utakuta akienda kule upande wa kichwani kule, ambao pa marehemu kule katika upande wa kichwani, anakachimba kashimo fulani. Akishachimba kashimo fulani, anakuwa na dawa zake, anakiweka kile kitoto cha kuku, ana nani na dawa zake zile. Akisha nani na zile dawa zake, alafu baadaye anakuja anafunika kile chungu, anafukia. Sasa ile mimi nakuwa siipendi, kwa sababu hizi tiba zingine naona kama ile kunakuwa kama na kufuru kufuru fulani, kwa sababu hata sisi wenyewe tunakuwa tunaondoka kwa huko, alafu na si yani tufanye vitu kama hivi, yani inakuwa kama kufuru, yani vitu ambavyo sio vizuri yani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nakuwa yani sijavipenda hivi, naona kama tunawasimanga wale watu waliokufa, yani da, ni kitu ambacho kinani. Lakini watu wakipewa hela 500,000, 600,000, 800,000 wanakuwa wanaua hizo kesi tena ndani ya siku moja tu utakuta yeye kesi inaenda mahakamani, utakuta anashinda, basi mpinzani hata ufahamu utakuta, yani ndio hivyo yani. Lakini ni vitu ambavyo mimi sivipendelei pendelei, naona yani mimi mwenyewe kesho nitakufa afu mimi nifanye vitu kama hivi inakuwaje? Yani vitu ambavyo haviko sawa. Haya, hiyo hapo tumeishia hapo, lakini njia ya kuitumia mzuri hiyo ya kwanza hii. Hii ya kwanza hii ndo mzuri. Hii hizi zingine hizi ambazo mimi sizioni na uzuri sana, tumia hii ya kwanza pia naye ni mzuri. Haya, pia vile vile mmea huu kwa faida zingine ni mvuto wa biashara. Kama una biashara yako unachuma tu hayo majani, ukishachuma majani unahitaji wateja waje kaza wa kaza katika hiyo biashara yako, basi utayaanika. Ukishayaanika utatwanga, ukishatwanga ule unga wake sasa ndio utatumia kuchoma. Asubuhi utaangalia upande ambapo jua unatokea kabla jua kutoka, na utaanza kulombokeza kwamba mimi fulani bin fulani ni ana madhumuni yangu kuchoma dawa hii. Nahitaji katika biashara yangu wateja waje kaza wa kaza, basi watakuja kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea, basi na mimi niweze kupata wateja kaza wa kaza, wasikate katika kazi yangu, basi wateja watakuja. Hizi ni tiba za asili ambaye anaamini na anaona inafaa, basi anaweza akafanya na akafanikiwa kwa imani pia. Yani ndio iko kama hivyo, kwa sababu ni tiba ambazo za asili asili. Wengine kuna wengine, kuna baadhi wanakubaliana nazo, kuna baadhi kati wanazikataa kulingana na imani. Kwa hiyo imani yako kama inakuruhusu unaweza ukafanya na mambo yakawa sawa sawia. Pia vile vile ni mvuto wa mapenzi, kumvuta aliye mbali, ndo mambo kama hayo, yani kumvuta aliye mbali. Basi utatumia tu kuchoma unga wake, basi atarudi, atakutafuta, atakupigia simu na mtaganga mambo kaza wa kaza kabisa kabisa, yalopita amepita na mtaganga yajayo.
Ndio mambo kama hayo. Pia vile vile ni mvuto wa samaki kwa wale wavuvi. Hii ni ukumbusho, kama ushawahi kuliona darasa, kuna kipindi nililizungumzia huko mwishoni mwishoni, kama ushawahi kuiona kipindi chaneli ipo ndogo ndogo sana, niliwahi kuitoa hii na watu wakaomba nizungumzie jinsi ya kuwa kesi, na leo nimefanikiwa kuzungumzia pia katika.